Rora abagambi minto.
Si Mheshimiwa Martha Karua amesema niko maridadi? Na sasa nataka kumuita ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Mwai Kibaki, ndugu yetu kiongozi wa Wiper na Wiper presidential candidate na korera yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Basi korera zangu Chair Victor Swanya Ogeto kutoka Nyamira. Tuko naye Muriuki Ndwiga ni Deputy Organizing Secretary yako kazi kazi. Tuko naye mzee wangu wa huyo mzee hata amefika nyumbani Fred. Huyo mzee ako na bidii. Anaitwa Nyambane, ameniambia mzee wake is over 105 years. Tusipomtambua hapa huyu mzee anaweza kutuacha. Mzee Nyambane ako wapi? Is a chair of Abagusii Professionals and Business People huko Nairobi. Alafu tuko naye Mheshimiwa Joram Makori anatoka Umuhimu, ako huko nyuma. Tuko naye Vicky Oderi Cherarani. Huyu mama anatengeneza hata wine ya matoke. Tuko naye pia Honorable Nora Bosibori, msichana mdogo kutoka Dagoretti North, Nairobi. Huyo mtoto muombee achukue hicho kiti, akichukua kwa tikiti ya Wiper, wenzangu akikubali, atakuwa ni mtumishi wenu. Ako na uzoefu ICT, anafanya hata huko South Africa kusomesha mambo haya, na atahakikisha kwamba hakuna kura itaibiwa. Tuko naye Zina Mokua, MCA Nyamira. Tuko naye pia Dr. Buno Erastus anatoka Kitui, huyo ni Deputy Majority Leader. Tuko na Mheshimiwa Catherine Che, akina mama Team Kalonzo anatoka Machakos, MCA Jacinda Mwoni MCA. Tuko na Youth League led by Swaleh Abraham, wako kila mahali. Na nataka kuleta salamu nyingi kwa Bagusi ambao juzi walinikaribisha Washington kwa wingi sana. Watu hawa ni watu wa ajabu. Nyinyi kama hamjui, sababu huku kwa Mogusi nyumbani Nyamira na Kisii ni kumejaa watu. Wakisii wameenda dunia nzima, tuwapigie makofi Wakisii. Ikiwa hapa imetumiwa salamu na Dr. Job Nyangwea Mbomanga, anaishi Dallas upande wa Texas. Wakisii walioko ng'ambo wanajaribu sana kusaidia jamii huko nyumbani vile ambavyo wameumizwa na uchumi mbaya wa Bwana Ruto. Wengine juzi Profesa Choti alikuwa mkarimu sana, hata akatupeleka akatupikia chakula kule. Kuna Seventh Day Adventist kali kabisa ambayo inaongozwa na ndugu wa Kisii Marekani, tuwapigie makofi. Vile vile tuliona wengine ndugu wa PCA Baltimore, wote wakatumana salamu zao. Kwa hivyo mahala wa Kisii walivyo na Wakenya wenzao wameamua kwamba huu ni wakati wa mabadiliko, kama vile chama cha dada yangu Martha ni Unite and Liberate, sisi pia tunasema komboa Kenya. Na wangapi hapa wako tayari kukomboa nchi yao? Tutataka tuone. Harambee! Harambee!
Ai, ai, hapa ni Kenyenya. Hapa ni Kenyenya. Hapa ni Kenyenya. Ai, ai, ai. Nimewahi kuja hapa before but sijaona watu wengi namna hii. Hata mimi nimetembea huko na ukasalimia wale tulisalimiana, mnisalimie tena. Tumetembea hapa na tukasikia hewa safi. Na huku kwenu kwa sababu kunanyesha kila wakati. Huyu mheshimiwa anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Ndiye mjumbe wenu hapa? Ndiye mjumbe wenu? Huyu jamaa amezunguka Kenya akikataa uongozi mbaya wa William Ruto, na mimi huyu jamaa hata kama sio wa Wiper, ikiwa atasimama na Jubilee, Jubilee inasema wapi? Inasema mbele pamoja. Jubilee, Jubilee. Huyu jamaa huyu na Kibagedi, kuna vijana tumeona hodari wako na damu ya Kisii, hawezi kuogopa kichote chochote. Watu ambao hawataki ufisadi. Tutakamata wafisadi tuwapatie dada yangu Martha Karua, si amewambia ndiye ndawa ya fisadi. Alafu tunamwambia Martha, shikana na hawa. Kwa sasa tuna furaha siku tatu hizi tukiwa kwa Bagusi, Kenya imetetemeka. Kenya imeona Kenya kweli Ruto ni one term. Kwa hiyo nikisema harambee, nipe one term. Harambee. Hebu weka hiyo kidole na sio ile ya KANU ili Ruto aone mahali alipo. Hebu weka one term. Weka one term. Weka one term. Ya mwisho ama nimalize. Tumekuja tuwaombe mtupatie ndugu Fred Matiang'i. Fred Matiang'i aogopi, tushikamane. Juzi akafanywa sherehe, akawa the leader and the official spokesperson ya wabaguzi wote. Pale Ogembo namwambia tafuta wake na Simba Arati, weka kwa mfuko. Weka kila mtu kwa mfuko. Si namna hiyo? Ili jamii iongee na sauti moja. Na wale ambao mnawajua walichukua kura zenu wakaenda Nairobi, wanapatiwa shilingi milioni 1, milioni 10 na Ruto na kuuza jamii. Hawa wakati wao sasa hata chuma chao naona kimotoni. Chuma chao kimotoni. Kwa hivyo nyinyi mtaona vile mtashirikiana na hawa, na sisi tuko pamoja, tutashikamana. Na sasa mnajua vile Eugene amesema, hata vijana wetu hao wengine ambao wanaongozwa na kina Sifuna, na nafurahi Sifuna amesema yeye hataharibu kupeleka Ruto nyumbani. Ikiwa ungwana atafanya ni kushikamana na sisi zote, tunawakaribisha vijana wetu. Kwa hivyo nafurahi nikirudi huko Ukambani nitaenda niwaongeze wasichana wengine wawili, nimeona mmezaana zaidi. Mmekuwa korera wa kweli. Nyinyi mmeonyesha ni korera, na mkumbuke tumetoka mbali na nyinyi, na mimi siwezi kuachilia korera zangu waumizwe na serikali ya Zakayo ambaye anatoa ushuru, nafasi za kazi hakuna. Tutashikamana dunia nzima, huyu jamaa wewe one term. Watu wa Malawi wameweka president wao juzi one term. Hata huko upande wa Nigeria na kwingine Ghana inakuwa ni one term. Kwa hivyo vijana wanasema wanataka nchi yao ikiongozwa kwa katiba, vile dada Martha amesema. Agenda, most important agenda. Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Nani kusema kweli? Ukiangalia kina Matiang'i na Martha na Kalonzo na Eugene, nani hana akili? Ai, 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 ai. Ruto usipochunga utatukana na vijana wa Kisii, vile niliona wakitukana pale Gusii Stadium. Na tunasema tutarudisha nchi yetu kwa muundo wa katiba, katiba 2010. Kwa hivyo mturuhusu ndugu Fred akuje tufanye kazi. Wangapi atupatia Fred huyu? Asante.